Mimi nawapenda.
Unawapenda.
Lakini sasa kidogo hapo kwenye nyumba ndogo na nyumba kubwa hapo tufanye hivi basi, wewe basi utakuwa ni nyumba kubwa, ile nyumba ndogo. Au unasemaje?
Basi poa.
Sasa basi vipi?
Sikiliza blaza.
Basi poa. Mwanadamu hivi anakuwa na moyo mmoja, au sio?
Ah, yeah.
Kwa nini sasa huo moyo mmoja utokee kupenda watu wawili?
Aniseme kwamba hilo swala lipo tena possible sana. Mbona sisi tuna wazee wetu ambao wanaoa mpaka wake watatu, wanne, 9, 10, hiyo inawezekana.
Wake 9. Unaelekea huko kaka.
Hapana, mimi sielekea huko, ni wawili tu, ni wawili tu.
Leo umedabo. Yaani hapo imekuwa dabo.
Mwakani hata double tena mimi na.
Double tu ni.
Hata dabo tena.
Hapana, hapana.
Akiongezeka watatu hapo Stasha vipi kwa?
Mimi wa kwanza tu mbona.
Wewe ni wa kwanza.
Eh.
Shida anataka cheo. Lakini mimi niangalia vizuri Eliza ndo bi mkubwa hapo au unaonaje?
Anataka cheo. Utaweza? Stasha utaweza kweli? Umeamua kuingia kwenye vita kweli. Hapo ushaingia kwenye vita tayari.
Mimi sipo kwenye, mimi sitaki vita na sipo kwenye vita.
Hautaki vita.
Anasema wanapendana pia wanaelewana.
Kuna namna fulani ushatengeneza mazingira.
Ye mapema sana, si unajua?
Au sio?
Bi mkubwa njoo. Bi mdogo njoo, kwa wanapendana wote.
JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Asante sana kwa kuwa nasi siku ya leo. Ni JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Kwenye mic hapa ni Kudra, behind the camera akiwepo Kevin Ukebweta Soweto. Hujakosea. Kama ndio the first time katiza hapa, gusa kipopo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi. Lakini kama mnavyoona kwenye glass screen yetu kwa siku ya leo tumepoa, au sio? Siku imefana, au sio? Tumemkutanisha Bido Star pamoja na Stasha. Tumekwenda kupiga nao story moja mbili tatu kufuatana na kazi yao, ambapo challenge ambazo ni nyingi sasa hivi huko mtandaoni. Kazi yao inaenda kwa jina la My Career. Watakwenda kufunguka, lakini Bido Star back in the days hapa tushaishi naye kwenye story, lakini leo kitu kipi ambacho tunaenda kukipata ni kutokana kwanza na Stasha, naye aongelee kidogo kuhusiana na kazi yake ambapo inaenda kwa jina la My Career. Tukiangalia hapa Stasha hapa nyuma aliacha kazi ambapo inaenda kwa jina la Gwede, ni kazi ambapo imetisha zaidi, au sio? Lakini ngoja tuishi nayo. Inakuwaje kaka?
Fresh.
Uko poa?
Kwa
Baby dada.
Fresh.
Mnyama ile ile.
Yeah.
Umepoa sana.
Hamna, nipo tu.
Siku ile imeanzaje kwanza?
Niko fresh.
Fresh, iko fresh au sio? Baraka ipi ambapo unaona kwa siku ya leo?
Mimi niko poa tu, familia poa pia.
Uko poa? Au sio? Familia nyumbani?
Yeah.
Au sio? Tunataka kujua kwanza ni kitu gani ambacho Stasha kwa kila siku kile itwayo leo wago unafanya ili mradi upate maone.
Mimi hiyo ni siri yangu.
Au sio? Hakuna kazi binafsi ambazo unazifanya nyuma na muziki?
Mwanamuziki zipo.
Kama zipi vile?
Mimi zipo tu hivyo.
Kama zipi tuambie basi.
Inbox.
Mpaka inbox. Au sio mtu wako kama mambo yako hadharani.
Yeah.
Au sio? Labda kwa siku hizi hapa ni marafiki wa aina gani ambapo umeamua ku move on?
Mimi sina rafiki.
Au na rafiki kwa nini?
Kusema sina rafiki sio kwamba eti sina rafiki kabisa hivyo. Hapana.
Tuseme kwamba kuna marafiki lakini sio kwa taja taja tu.
Yeah.
My Career inaendeleaje?
Iko fresh kama na Yes.
Challenge tunaziona. Au sio? Lakini zile challenge kuna watu wanakuwa na react vitu pale kufuatana na moment ambapo kuna kwa nayo kati yako wewe na Bido Star. Kwa jinsi ambavyo unavyoona ni vizuri watu kwa wana react kitu pale kusema kwamba mbona kuna kitu ambacho kipo labda ndani yao, au ni kufuatana na jina la muziki wenu jinsi lilivyo.
Yes, sisi tunafanya kitu ambacho tumekiimba.
Au sio?
Yes.
Unafanya kitu ambacho umekiimba. Au sio? Tukitaka kujua kwanza ulijipanga vipi kwenye kuandaa ile huu muziki wa My Career na ilikuwaje kwanza ile the first time kuvutia waya Bido Star ngoja tushiriki kwenye kazi moja.
Unajua sisi sote tunafanya kazi moja, kwa hiyo kushirikiana kufanya kazi hivyo tu yani.
Au sio? Moment ya studio kwanza ilikuwaje?
Ilikuwa ni nzuri pia. Yes, mpaka tukawa na wazo la kuimba ngoma kama hiyo.
Au sio?
Yeah.
Bido Star amekuwa ni msanii wa aina gani kipindi ambapo ulikuwa naye studio mnaandaa kazi hiyo hapo?
Bido. Ajiseme mwenyewe, lakini kwa jinsi ambavyo mimi nimeona akiwa studio na hivyo unavyomuona hapa ni tofauti sana. Yes, but akiwa studio anakuwa ni Bido kabisa, Bido Star, na akiwa hapa yes.
Stasha waga anajibezi kwenye vitu gani kwenye kuandaa wimbo wake? Waga unajibezi kwenye vitu gani?
Mimi waga kuandika kwenye ngoma, kuandika ngoma mimi sio kusema eti kujibezi, hapana, lakini ni kuna kutaga nipo kawaida tu. Yet.
Kwenye kuandaa nyimbo ya My Career ilikupatia changamoto zipi kwanza?
No, sikuwa na changamoto.
Kuna changamoto. Labda zile beat kukuchanganya, kuenda na miondoko ambapo haendani na beat.
Hapana. Hapana.
Au sio? Bido Star, unyama sana kwanza.
mnyama bro.
Nikurudie kwako. Lakini kazi naona leo umetangaza kwamba una drop leo.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukakiweka tension ili tuone kwamba kazi inakuja leo?
Amini niseme kwamba tu kwa yote ambaye Labda atapata information kama na hii ingine kwenye account yangu, nafikiri kwamba kitu kitakasha out.
Itakuwa out.
Na kama bado kipo nani, kipo premiere, kikubwa ni kwamba ni support yao tu, watazidi kusupport, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii nimeshatoa taarifa, kwa naamini kwamba ni swala ambalo liko wazi. Yeah.
Kabla hujaachia kazi ile imefika time, inaanza kufika time ya kuachia kazi, ni vitu vipi ambavyo unazingatia kwanza kabla ya kuachia kazi yako?
Mimi niseme kwamba huwaga namtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza. Yaani yes, baada ya hapo huwaga nafanya ukaribu wa mimi na mashabiki zangu. Nikidai kwamba muda ule huwaga na taarifa watu kwamba muda umebaki ni mchache.
Muda umebaki ni mchache.
Ku kind attention kitu kama na hicho.
Au sio?
Yeah.
Stasha, turudi kwako. Mara mwisho hapa tulikuwa uliachia kazi ya Gwede, ulikuwa peke yako. Na sasa hivi hapa tunaona umekuja na collaboration ambapo kakushirikisha kaka yetu hapa Bido Star, au sio? Unahisi kwamba hii My Career na Gwede kuna utofauti upi? Maana tukiangalia kwanza hata ladha ni tofauti, ile ya Gwede kidogo ilikuwa imechangamka, hapa ni ya love, au sio? Ni tofauti upi ambapo unaona labda hii My Career itakuja kupush Gwede kufuatana na jinsi ambavyo umefanya ni collaboration na msanii mpya hapa Bido Star?
Unajua Gwede na My Career ni kila ngoma ipo kwenye muondoko wake. But tuseme tusubiri kwanza My Career itoke, lakini najua My Career itakuwa na nguvu.
Au sio?
Yes.
Labda nyuma na My Career kuna kazi nyingine Stasha kaandaa peke yake kabisa.
Yeah.
Au sio? Ni kazi ipi hiyo?
Ipo inakuja hata kesho unaweza kusikia. Naanza
Tusije tukasoma bahasha tusije tukasoma labda barua kwenye bahasha, sio?
Yeah.
Au sio? Lakini tungetaka kujua kitu kingine kwako Bido Star, kwa kumshirikisha Stasha hapo na kwa jinsi ambavyo challenge zenu zinavyoenda. Kuna namna fulani tunaona kwa jinsi ambavyo ulivyofanyaga kazi na Dogo Zuu, challenge zenu na jinsi ambavyo challenge zako kati na Stasha hapo kama zina utofauti ndani yake. Au inatokana kufuatana na jinsi watu ambavyo wanakuwa ni tofauti, maana Dogo Zuu ni Dogo Zuu na Stasha ni Stasha.
Niseme kwamba pia niseme ni the way nitakavyojifeel, kwa sababu unajua siku zote kwenye kazi utakavyo wewe ndivyo kazi itakavyo ondoka. Kwa niseme kwamba mimi kwa Stasha ni vile kwa sababu tu kwamba tumekubaliana vizuri, lakini pia mimi mwenyewe kwamba nimemwambia na nimuelewa, lakini pia kazi yetu yenyewe tu inaruhusu tufanye hivyo. Kwa hata pia hata kwa Dogo Zuu pia ningefanyaga hivyo. Ya sema kwa sababu nilikuwa karibu sana na mamtu.
Uko naye karibu sana, si?
Vitu kama na hivyo.
Hivi unajifeel vipi unaposikia kwamba watu wanasema kwamba Yamenizidi ndio kazi ambapo ilikupa jina na ndio ilikuwa ya kwanza kukupeleka mjini?
Mimi niseme I mean na feel good sana kwa sababu hawadanganyi. Licha kusema kwamba kuna kazi nyingine ambayo nilikuwa nishafanya. Na niseme kwamba sio kazi ya kwanza mimi kunipeleka mjini. Sema ni kazi ambayo imesikilizwa na watu wengi, lakini sio kazi ya kwanza kunipeleka mjini.
Asi.
Yeah.
Unahisi kwamba My Career itakwenda kusikilizwa na watu wengi kufuatana na jinsi Yamenizidi ilivyoenda viral?
Zaidi hata Amenizidi kama wakinisupport kama walivyonisupport kwenye Amenizidi.
Au sio?
Yeah, kibali kwamba ndio ni support yako, sababu mpaka Amenizidi kufika pale sio nguvu zangu mimi peke yangu, bali ni support za mashabiki zetu.
Ushagawahi kufanya kazi ukajikuta kwamba challenges zimeenda sana, lakini kuja kuachia wimbo ukajikuta kwamba hauendi sana kufuatana na jinsi challenges zilivyokuwa zinaenda?
Hiyo waga inatokea sana. Mfano kama labda TikTok, unajua kuna labda tuseme watu buku ambao wameuse sound, lakini sometime kuna kazi waga inatoka, lakini ili kuwafikia tena wale watu buku wajue kwamba kazi ambao walipigia challenge imeshakuwa out ni ngumu pia.
Asi.
Yeah, usikute kwamba pengine ambao labda wanakuja kujua kwamba ngoma ishakuwa out ni mtu ambaye ni mpya tena amekuja kusikia ile challenge yako sasa hivi tu pale. Kwamba eti bana mimi nimeposti kazi ishakuwa out, mpya huyo anashangaa ni kazi gani? Oh, kumbe ni kazi hapa. Lakini yule ambaye amefanya challenge kuja tena kujua kwamba kazi ishakuwa out ni kipengele. Kwa hiyo inatokea, lakini mara nyingi sana kazi ikipokelewa vizuri TikTok na wale ambao walifanya challenge wakijua kwamba ishakuwa out, lazima kazi itaondoka.
Ya, tukiangalia mwaka ndio umeanza hivi hapa, umekuja na kazi ambapo inaitwa My Career, umeshirikisha Stasha. Lakini kwako Stasha hii hapa, unahisi kwamba kazi ambapo inaenda hii hapa My Career ndio itakufanya uwe nominate kwenye tuzo za hapa kwetu za mwaka huu hapa, kipindi ambapo tutakuwa tunakimbilia kumaliza mwaka huu, ama kuna zingine kazi ambazo unaona kwamba hapa tukingali mwanzo, lakini bado kuna chupa zingine naziandaa?
Yes, kama nilivyosema kuna chupa zingine tunaziandaa. Yep.
Au sio? Nyama sana. Lakini kwa sasa hivi hapa tunakuona unafanya kazi ukiwa peke yako. Je, kuna msanii mwingine ambapo tutamuona ambapo atakuwa anashirikiana na Stasha, labda pengine watengeneze kama lebo kwa wanafanya kazi kwa pamoja?
Yes, itawezekana lakini sio sasa hivi.
Sio sasa hivi.
Yes.
Lakini kuna ule ukaribu tena tunauona uko pamoja na Dikirel, na kwaje hapo? Nyuma hapo tulikuona labda kulikuwepo na ule mtengano wewe kutoka pale Midoshi.
Mimi yes, mimi kwa sababu sio mwana Midoshi lakini mwanafamilia wa Midoshi.
Kwa tuseme unatembea na Dikirel kama brother.
Yeah.
Maana mara mwisho tuliona hata challenge ambapo mlifanya naye Bido Star aliposti naye alifanya kama wana vile.
Yeah, ni familia.
Ulijifeel vipi kuona kaachia kazi yako ambapo labda pengine umefanya collaboration lakini kaiachia kama vile challenge kwenye account yake ya FB?
Yes, na yeye ni support pia.
Ni support tu.
Yeah.
Na wewe unaweza ukafanya njia ipi kumsupport brother yako Dick Real kwenye kazi zake ambazo anazifanya?
Tunafanya kama alivyofanya. Yes, hata kwenye kazi ambazo zilitoka nyuma tulifanyaga hivyo pia.
Au si?
Yeah.
Unahisi kwamba kufanya collaboration na Dick Real itakuwa ni vigumu kufuatana na gisi ambapo haupo Midoshi, ama tu utaifanya kwa maana labda pengine bado mnaishi kama wana au kama familia?
Niseme mimi na Blaza tunafanya kazi moja. Kwa kufanya kazi naona ni kawaida.
Au sio?
Yes.
Labda pengine kuna zile watu kwa wanasema kwamba Stasha kutoka Midoshi pale kulikuwepo na mtikasi ambapo ulikuwepo kati, lakini wewe unaona hicho kitu wanaongelea kitu ambacho hakipo.
Hakipo.
Au sio? Mnyama sana. Neno moja kwa mafanzi yetu hapo.
Nawapenda sana, wazidi kutufuatilia. Yes.
Neno moja kwa wale ambapo wanasema kwamba kazi ambapo unaifanya na Bido Star na challenges zenu wanavyoziona, wanasema kwamba labda pengine kuna mapenzi ndani yake hapo kati.
Yaani unajua kila kitu ukikiposti ni must comment zitolewe. Hivyo tu yani.
Au sio?
Yeah.
Na kuna watu wanasema kwamba labda Stasha kaingilia mapenzi yake Eliza.
Ni hatari.
Ni hatari tu.
Ni hatari.
Labda pengine kitu so kwa mara ya kwanza kukutana nacho kusema kwamba Stasha kamnyang'anya mtu bwana wake ama mchumba.
Kumnyang'anya. Yaani nimemnyang'anya mtu. Hiyo ni kawaida, kusema hivyo ni kawaida.
Kuna comment nakutana nazo sana kwenye baadhi ya challenge zenu, watu wanasema Bido Star, Eliza yuko wapi sasa hivi? Umeamua kuhamia upande wa pili. Unajifeel vipi unapokutana na hizo comment?
Ni kawaida, unajua ukiposti kitu comment zinatolewa ni nyingi, shazi mvua. So hiyo ni kawaida.
Nyama sana. Una neno moja kwa mafanzi yetu hapa tumalize kipindi chetu kwa siku.
Au sio? Niseme tu kwamba kwa ambao wanatutazama ni kwamba kazi yangu itakuwa out leo. Kikubwa ni kwamba tu ni support yao, unajua? Bila wao mimi siwezi, sisi hatuwezi. That's why kwamba kama kuna mtu ambaye atatufuatilia basi akacheki basi my career me na Stasha OG, Mr.
Au si?
Bido Star.
Mr. Au Mrs. Bido Star.
Au sio? Mimi sasa Bido Star ndugu yangu. Alafu mimi ndo Mr. Stasha, si unajua?
Wewe ndo Mr. Star.
Kabisa yani. Si unajua? Lugha za wazungu hizo.
Wewe ndo Mr. Stasha.
Mimi ndo Mr.
Yeye ndo Mrs.
Stasha. Bido Star.
Inakuwaje sasa, mbona kama hicho kitu kama nakikwepa hivi?
Hawezi kuikwepa.
Siwezi kukwepa.
Hawezi kukwepa.
Hawezi ndugu yangu.
Kwa tuseme Stasha Mrs.
Mrs. Bido Star.
Bido Star umeamua kufunguka mwenyewe. Sio. Kumbe kitu ambacho watu wanakifikiria kipo.
Yeah.
Unyama sana.
Kwamba watu wanafikiria Mr. na Mrs. au sio? Unyama.
Eliza yuko wapi sasa?
Ha?
Eliza.
Kwa hapo juu au?
Sipajui.
Sasa unaulizaje Eliza kwenye hiki kipindi? Eliza hayupo.
Eliza yupo. Lakini hapo nyuma tulikuwa tukisikia kwamba Eliza kulikuwepo na sio kusema kwamba eti ni kitu ambacho kipo sasa hivi. Watu wanajua kwamba wewe ni mtu wake na Eliza, lakini yupo.
Yupo. Yupo kabisa, yani mpaka na heshima yake ipo, mpaka na sanamu yake ipo.
Heshima yake. Kwa tuseme Stasha ni nyumba ndogo.
Possible.
Impossible.
Possible.
Inawe kubali.
Basi ni hivi brother, tufanye hivi sawa. Yeye nyumba kubwa, Eliza basi nyumba ndogo.
Na yeye sitaki.
Hapo penye vipi?
Ah?
Yenyewe hutaki
Sasa mimi kumwacha Eliza ndo hapana. Kwa tufanye hivi sawa.
kumwacha Eliza.
Tufanye kwanza hivi.
Kumwacha Eliza ndo hapana, kumwacha Stasha ndo hapana.
Yani wote mimi nawapenda.
Unawapenda.
Lakini sasa kidogo hapo kwenye nyumba ndogo na nyumba kubwa hapo tufanye hivi basi, wewe basi utakuwa ni nyumba kubwa, ile nyumba ndogo. Au unasemaje?
Basi poa.
Sasa basi vipi?
Sikiliza blaza.
Basi poa. Mwanadamu hivi anakuwa na moyo mmoja, au sio?
Yeah.
Kwa nini sasa huo moyo mmoja utokee kupenda watu wawili?
Aniseme kwamba hilo swala lipo tena possible sana. Mbona sisi tuna wazee wetu ambao wanaoa mpaka wake watatu, wanne, 9, 10, hiyo inawezekana.
Wake 9. Unaelekea huko kaka.
Hapana, mimi sielekea huko, ni wawili tu, ni wawili tu.
Leo umedabo. Yaani hapo imekuwa dabo.
Mwakani hata double tena mimi naona.
Double tu ni.
Hata dabo tena.
Hapana, hapana.
Akiongezeka watatu hapo Stasha vipi?
Mimi wa kwanza tu mbona.
Wewe ni wa kwanza.
Shida anataka cheo. Lakini mimi niangalia vizuri Eliza ndo bi mkubwa hapo au unaonaje?
Anataka cheo. Utaweza? Stasha utaweza kweli?
Umeamua kuingia kwenye vita kwa hapo, ushaingia kwenye vita tayari.
Mimi sipo kwenye, mimi sitaki vita na sipo kwenye vita.
Hautaki vita.
Asema wanapendana pia wanaelewana.
Kuna namna fulani ushatengeneza mazingira.
Ye mapema sana, si unajua?
Au sio?
Ah, bi mkubwa njoo. Bi mdogo njoo, kwa wanapendana wote.
Vipi ushawajengea kila mtu kibanda chake?
Suni.
Suni tu.
Kabisa nawakilisha.
Eliza tukiangalia sasa hivi hapa shakupa heshima tayari ana mtoto. Vipi lini hapo Stasha sasa?
Uhakika suni wote.
Wote.
Kwa wote nawapenda, kwa naamini kwamba nyinyi kaeni tu kwa sababu
Hivi unatamani Stasha aitwe mama nani?
Huyu hapa Mama Kudra.
Mama Kudra.
Kudra.
Sio. Stasha vipi? Umelipenda hilo?
Fresh tu.
Fresh eh?
Utaishi nalo? Umelipenda sana. Na mimi nakwambia hivi, siku hiyo hapo na mimi lazima nilete zawadi. Maana jina hilo waga nalipenda sana Kudra.
Au sio? Au sio?
Au sio? Unyama sana.
Hapo wenyewe nimepanga wewe.
Au sio? Unapenda?
Ndio hivyo bana.
Unapenda mtoto wako aitwe Kudra?
Fresh tu.
Unyama sana. Labda niseme kwamba siku leo nilikuwa naye Bido Star na Stasha. Niseme kwamba Be Ready leo kazi yao inakwenda kudropiwa kupitia channel yake Bido Star. Ukaende kupata ladha wimbo unaitwa My Career. Niseme kwamba ulikuwa nami Kudra Bede, kamera yupo Soweto, bila kukosea hapa ni JPS TV. Ulani kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.